Ni video ambayo ina trendi katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ikimuonesha raia kutokea nchini Kenya aliyefahamika kwa jina la Rose akiwa analiliwa na moja ya familia ambayo alikuwa akiishi nayo huko Lebanon. Sasa huyu Rose alikuwa ni mfanyakazi wa ndani na tunafahamu kwamba kwa baadhi ya matukio ambayo yameshawahi kutokea katika sehemu kadha wa kadha kuhusiana na wafanyakazi wa ndani kuwatesa watoto, wengine kuwapiga, kuwanyanyasa. Sasa Rose yeye alikuwa ni tofauti kidogo, alikuwa anaishi vizuri sana na hawa watoto, inaonekana alikuwa anaishi vizuri sana na hii familia jinsi ambavyo inavyoonyesha hii video. Sasa Rose alikuwa anarudi nchini kwao Kenya, na sifahamu kwamba ameacha kazi au amekuja tu kutembelea familia yake na vitu kama hizo, ila akaamua kurudi nyumbani. Sasa kitendo ambacho cha Rose kutoka Lebanon kuachana na hii familia kurudi nyumbani kwao kiliweza kuwapa simanzi sana vijana wa familia hiyo, na kama unavyoona hapo wakimlilia, yani inaonekana kwamba walimpenda kweli kweli na walikuwa wanaishi naye vizuri, na inaonyesha na hata huyo baba mwenye hiyo familia naye pia unavyomuona jinsi ambavyo anaonyesha hisia zake, naye pia alikuwa na lengo na machozi kwa sababu wanamkosa Rose, mtu ambaye walikaa naye kwa muda mrefu, mtu ambaye labda walimzoea, mtu ambaye waliishi naye vizuri kweli kweli. Na nikujuze tu sasa, lakini kabla ya Rose kurudi nyumbani, hapo way back kidogo, familia hii ilishawahi kumfanyia Rose party fulani hivi kwenye siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo wakamfanyia party birthday pale nini na nini, wakala wakanywa. Kwa hiyo walikuwa wanaishi ni kama familia, yani hawakumchukulia Rose kama dada wa kazi au kama yaya, ila walimchukulia Rose kama ni moja ya familia yao, ni kama mtu ambaye naye pia anahusika katika ile familia, kwa sababu baba na mama mnapokwenda kazini mnamuacha yeye pale nyumbani. Kwa hiyo yeye ndo muda wote yuko na wale watoto, anajua nini ambacho kinachomsumbua mtoto, nini ambacho mtoto anataka, leo mtoto hayuko sawa. Kwa hiyo kila kitu yeye ndo anaweza kukifahamu. Na kwa hiyo nyinyi wazazi mkiishi na huyu dada vizuri, kwa hiyo mtaweza kuyafahamu ya watoto wenu mengi sana ambayo yanawasibu na yanawakuta, vitu gani ambavyo hawavipendi na vitu kama hizo. Sasa hebu endelea kutazama hiyo video alafu niambie comment yako ni ipi kwenye hii video. I'm got the name, niite Mswahili tu, mwasilishaji wa zile ambazo zinazo trend katika kurasa mbalimbali za kijamii. Endelea kuenjoy Bonatv kokote ulipo, endelea kufurahia kila ambalo linatokea hapa. Kwa habari hapa ndio nyumbani kwake, endelea kutufollow na kusubscribe kule YouTube. Good day.